بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمات، أيتها الأخوات المؤمنات، وفقني الله سبحانه وتعالى وإياكم. Ndugu zangu Waislamu, enyi wanawake waumini, Allah subhanahu wa ta'ala aniyafikishe mimi na nyinyi pia katika hizi durusa ambazo tunaendelea nazo, ambapo leo ni al-majlis ar-rabi', ni kikao chetu cha nne tangu tumeanza mfululizo wa mihadhara hii. Wa hadhihi al-muhadharat tulqa tahta mawdu' المخالفات الشرعية التي تقع فيها النساء. Na hii mihadhara toka tumeanza mpaka leo inatolewa chini ya mada isemayo makosa ya kisheria ambayo wanayafanya wanawake wengi. Na kama mtakumbuka, mpaka darsa ya mwisho ilikuwa tumesoma masala 15, darsa ambayo tulimalizia wiki iliyopita yaumul khamis, ilitufikisha katika mukhalafa wa 15, nao ni adamu tamassuki bilhijabi shar'i sahih wa adamu taqayyudi bi shurutihi alkamila. Mukhalafa wenyewe ni wanawake wengi kutokushikamana na hijabu ya kisheria iliyo sahihi na kuto kujifunga na masharti yake yaliyokamilika. Tulikomea katika mukhalafa huu. Kwa hivyo insha Allah taala mazungumzo yetu katika muhadhara wa leo katika siku ya Musabt yataanzia katika mukhalafa huu, kwa kuwa tulikuwa hatujamaliza maneno yake. Yako mambo tuliahidi kwamba tutakuja kuyaendeleza katika halqa hii ya leo.
Na ambayo tutayagusia katika nukta hii kwenye mukhalafa huu wa 15 kwa leo ni shurut za hijabu ya kisheria, masharti ya hijabu ya kisheria. Tayari nimeshazungumza katika darasa iliyotangulia, walillahi alhamd, adilla min alkitabi wassunna ambazo zinaonyesha uwajibu wa hijabu kwa mwanamke wa Kiislamu. Tukaangalia baadhi ya ayat min alquran, kadhalika tukasoma baadhi ya ahadith za Mtume alayhi salatu wassalam zikionyesha uwajibu wa hijab kwa mwanamke wa Kiislamu, na kwamba hijab ni vazi la wanawake ambalo lilikuwa maarufu sana inda nisai salaf, kwa wanawake wa salaf. Ni mavazi walikuwa wakiyafahamu, wala hayakuwa ni ya ajabu, bali wanawake walikuwa hawezi wakatoka katika majumba yao kwenda sehemu yoyote isipokuwa watavaa hijab ya kisheria. Nafikiri mwayakumbuka haya. Tayeb, leo tukiendelea katika kutaja masharti ya hijabu inayokubalika. Masharti ni mengi, mimi nitachagua yale makubwa sana ya muhimu ambayo yanabeba masharti mengine. Kwa hiyo haya nitakayoyataja yatatosha kubeba masharti mengine ambayo nitayawacha, na insha Allah taala nitataja takriban masharti 8, na mazungumzo yangu katika masharti haya yatakuwa ni mafupi, sitorefusha maneno kwa kuwa tunahitaji kutaja mikhalafa mingine katika muhadhara huu wa leo. Tayib, sharti la kwanza katika masharti ya hijabu sahihi ya Kiislamu, an yakuna wasi'an fadfadan ghaira dayiq yasturu jamia albadan ala arrijali alajanib, wa in shi'ta qul an arrijali alajanib. Sharti la kwanza muhimu sana la hijabu ya mwanamke wa Kiislamu, an yakuna wasi'an fadfada, ni hijabu iwe pana iliyomwagika vizuri, ghaira dayiqin, isiwe ni yenye kubana, isiwe ni yenye kubana. Hijabu hii iwe pana, yasturu jamia albadani ani rijali alajanib, iwe na uwezo wa kustiri mwili wote kutokana na wanaume wa mbali wasiokuwa maharim, wanaume wa mbali wasiostahiki kukuona wewe. Bali ni wajibu pia kwa mwanamke wa Kiislamu mwenye kuvaa hijabu kuyafanya haya ambayo tutayasema. Wala takshifu limaharimiha illa ma jarat al'adatu, illa ma jarat bihi al'adatu bikashfihi kawajhiha wa kaffaiha wa qadamaiha. Kadhalika tusema wala takshifu limaharimiha, na wala asifunue mwanamke wa Kiislamu kuwafunulia maharim zake, wale ndugu zake wa karibu ambao ni maharim wasioweza kumuoa, asiwafunulie watu hao illa ma jarat bihi al'ada, isipokuwa kile ambacho imezoeleka kiada, bikashfihi, kukifunua. Kawajhiha, asema shekhe hapa, kama uso wake, wa kaffaiha, na viganja vyake viwili vya mikono, wa qadamaiha, na miguu yake. Vitu hivi desturi zetu na ada za Waislamu, wanawake wanaweza wakavidhihirisha kwa maharim zao, na maharim niliwataja katika darasa yetu iliyotangulia au darasa mbili zilizotangulia takriban.
Ni wale watu ambao baina yao na mwanamke pana kuzuilika kuoana, kuzuilika kwa kudumu, na zuio hilo hutokea kwa sababu maalumu za kisheria kama vile nasaba au kunyonya au ukwe. Mfano wa watu hao ni baba au babu, kaka na mfano wa hao, na niliwataja katika darasa zetu zilizopita. Sasa nazungumzia hapa sharti la kwanza la hijabu. Yatakiwa hijabu ya mwanamke iwe pana na isiwe yenye kubana, na ajitahidi mwanamke wa Kiislamu asidhihirishe kwa maharimu zake ila yale maeneo ambayo kikawaida hudhihirishwa, huonekanwa, kama vile uso, viganja na mikono. Kwa hivyo si katika sifa za hijabu ya mwanamke wa Kiislamu hijabu kuwa yenye kubana ikawa imeuchonga mwili wake. Hijabu ikiwa hivyo imepoteza vigezo vya hijabu ya kisheria. Na leo hii hijabu za wanawake wengi sana ambao wajiita kwamba wavaa hijabu, utakuta zinawashika sana miili yao, na ndio hijabu zenye kupendeza kwa wanawake wengi. Hata kama akinunua kijibaibui, basi atatafuta chenye kumbana ambacho kitaonyesha ile figa ya mwili wake. Bali hata wenye kuvaa niqab watatafuta niqabu ndogo kabisa ambao zitambana, zinaweza zikachonga uso wake au zikadhihirisha wakati anafunga, unaweza ukaona kabisa umbile la kichwa chake na ukubwa wa nywele zake. Wanayafanya haya wanawake wengi. Zile niqabu kubwa hawazipendi. Kwa tunapozungumzia kubana, tunakusudia nguo zote ambazo zinaitwa ni hijabu ya mwanamke wa Kiislamu zisibane, katika sifa yake ziwe pana, zenye kumwagika kabisa. Hadha huwa shartu alawwal lilhijabi shar'i, hili ni sharti la kwanza la hijabu ya kisheria, an yakuna wasi'an fadfada ghaira dayiqin yasturu jamia albadani an arrijali alajanib, iwe hijabu ya mwanamke wa Kiislamu ni pana iliyomwagika vizuri, isiyobana, yenye kusitiri mwili wote wa mwanamke kunako wanaume ajanib. Sharti la pili kwa haraka haraka, shartu thani an yakuna satiran lima waraahu fala yakunu shaffafan yura min waraihi launu basharatiha. Sharti la pili la hijabu ya kisheria, an yakuna satiran lima waraahu, iwe hiyo hijabu ni yenye kustiri kile kilichokuwa ndani yake, kile kilichokuwa nyuma ya hijabu hiyo. An yakuna satiran lima waraahu, iwe hijabu ni yenye kustiri kilichokuwa ndani yake. Fala yakunu shaffafan, isiwe hiyo hijabu ni nyepesi kwa kiasi ambacho yura min waraihi launu basharatiha, kwa kiasi ambacho inaonekana nyuma ya hijabu hiyo rangi ya ngozi ya mwanamke. Hijabu isiwe hivyo, isionyeshe ngozi yake wala isionyeshe rangi ya nguo zake za ndani. Ndio maana ya kauli yake an yakuna satiran lima waraa, iwe hijab ni yenye kustiri kilichokuwa nyuma yake, kwa maana isiwe nyepesi kwa kiasi ambacho kinaonekana au inaonekana rangi iliyokuwa nyuma ya hijabu hiyo katika ngozi ya mwanamke. Na hili pia limezembewa na wanawake wengi wenye kuvaa hijabu. Hijabu zimekuwa nyepesi sana.
Baadhi ya hijabu ukizitazama kama mtu kavaa kioo, kwa sababu yale ya ndani wayaona, au kama mtu kavaa chandarua vile, anayemtazama aweza akaona rangi ya nguo aliyovaa ndani, ima rangi ya dera lake au gauni yake kaonekana. Na mara nyingine kama itakuwa amevaa baibui peke yake, kwa ule wepesi wa baibui hilo, basi waweza ukaona mpaka ngozi yake, ukajua huyu mwanamke mweupe, huyu mweusi, na amevaa hijab. Khata. Na inawezekana baadhi ya wanawake wanazingatia masharti haya kwenye baadhi ya maeneo ya hijabu. Ukakuta hijabu kuna baadhi ya maeneo ni nzito, lakini maeneo mengine ni nyepesi, kama mikononi au maeneo ya karibu na miguuni, unakuta nyepesi, inaonekana akitembea kwa mbali. Hili ni kosa. Katika masharti ya hijab, an yakuna satiran lima waraa, hijab istiri kilichokuwa nyuma yake, fala yakunu shaffafan yura min waraihi launu basharatiha, isiwe nyepesi kwa kiasi ambacho inaonekana nyuma ya hijabu hiyo rangi ya ngozi yake. Sharti la tatu la hijabu ya kisheria, an yakuna safiqan la yashifu, lianna sitra la yatahaqqaqu illa bihi. Tayib, sharti la tatu barakallahu fikun la hijabu ya kisheria, an yakuna safiqan. Hili linaungana na sharti la mwanzo, linaungana na sharti la pili. Ukitazama maneno yake yanaafikiana na sharti la pili ambalo tumetoka kulisema hivi sasa. Sharti hili la tatu likawa vile linatia nguvu sharti la pili, an yakuna safiqan, kwa maana iwe nzito, kwa maana isiwe nyepesi, iwe hijabu hiyo ni nzito, matirio yake, kitambaa chake, la yashifu, isiwe ni yenye kuonyesha. Lianna sutra la yatahaqqaqu illa bihi, kwa sababu kujistiri hakupatikani ila kwa jambo hili, ila ile nguo yako itapokuwa ni nzito, kile kitambaa chake. Ama kuvaa kitambaa chepesi ambacho chaonyesha nguo zako za ndani na huenda kikaonyesha ngozi yako, hijabu kama hii haiwezi kumfanya mwanamke kusema kwamba amevaa hijabu ya kisheria, kwa sababu hata kama ataonekana amevaa kwa jina, lakini yuko uchi katika uhalisia. Mwanamke mwenye kuvaa hijabu nyepesi ambayo haina uwezo wa kustiri kutokuonekana nguo zake za ndani au ngozi yake, huyu ataambiwa amevaa hijabu kwa jina tu, lakini uhakika wake anatembea uchi. Na hili ni jambo baya, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewahi kuwazungumza wanawake hao ambao watadhihiri mwisho wa zama, ukiwatazama kana kwamba wamevaa, lakini uhakika wao hawajavaa, wanatembea uchi. Na inafahamika hadithi hiyo, ameitaja Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sinfani min ahli an-nar lam arahuma qaumun ma'ahum siyatun ka'adhnabil baqari yadribuna biha an-nas wa nisa'un kasiyatun 'ariyat mumilatun ma'ilatun ru'usuhunna ka'asnimati al-bukhti al-ma'ila la yadkhulna al-jannata wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi hii adhim anasema, hadithi ambayo ameitaja Imam Muslim rahimahullah ta'ala katika sahihi yake, asema sinfani min ahli an-nar, aina mbili ni katika watu wa motoni, lam arahuma, sijawaona mfano wa wawili hao.
Kwa maana sijaona watu mfano wa sampuli hiyo. Sinfani, aina mbili za watu, min ahli nnar, ni miongoni mwa watu wa motoni. Lam arahuma, sijaonapo kama wao. Qaumun ma'ahum siyatun kaadhnabil baqari, ni watu ambao wana viboko kama mikia ya ng'ombe. Yadribuna biha nnas, watakuwa wanawapiga kwa viboko hivyo watu. Na watu hawa wameelezewa na ahlul ilmi ni watu waovu fi akhiri zaman, ambao watakuwa wakiwafanyia uadui Waislamu, bali zimekuja baadhi ya riwayat watakuwa wakiwapiga Waislamu katika milango ya msikiti. Kisha Mtume akasema wanisaun kasiyatun, na watakuja katika watu wenye sifa za motoni katika haya makundi mawili. Akasema wanisaun, na wanawake, kasiyatun ariyat, ambao wamevaa nguo lakini wako uchi. Sikiliza maneno haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanisaun, na wanawake, kasiyatun ariyat, ni wenye kuvaa nguo lakini wako uchi. Mumilat, ni wenye kuwapindisha wengine. Mumilat ni wenye sifa ya kuwapotosha wenzao. Mailat, na wao wenyewe wamepinda. Wana sifa mbili, hunna mailat, wenyewe wamepinda kwa maana hawako sawasawa kwenye maadili ya Kiislamu, ni wanawake wasio na akhlaq, wanawake waovu, wachafu wa tabia. Lakini si hilo tu, pia wana tabia ya kuwapotosha wengine. Ule uovu wao haubakii kwao, bali wanauhamisha kwa wanawake wengine. Wana tabia ya kuwashawishi wanawake wenzao katika ubaya na shari. Tunasema mumilat ni wenye kuwapindisha wengine, mailat na wenyewe wamepinda. Ruusuhunna, vichwa vyao wanawake hao, kaasnimati lbukhti lmaila, ni kama ngamia, tena ngamia aina ya albukht. Albukht wanasema maulama ni aljimalu tiwalu lanaq, ni wale ngamia ambao shingo zao ni ndefu. Hawa mara nyingi wanakuwa ni warefu wembamba na nundu zao zinakuwa ni kubwa. Mafahamu nundu eh? Nundu zao zinakuwa ni kubwa kwa ule urefu wa nundu zao mpaka zimeinama kidogo. Kwa hiyo vichwa vyao ukitazama namna walivyosonga nywele zao na kuzisuka ni kama vile nundu za ngamia zilizomili zilizoinama. Tumeyasema la yadkhulna aljanna, wanawake kama hawa hawaingii peponi, wala yajidna rihaha, wala hawaipati harufu ya pepo. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, na hakika harufu yake hiyo pepo ni yenye kupatikanwa kwenye masafa kadha na kadha. Kwa maana harufu ya pepo kwa kawaida inasikika mbali kabisa, watu walio mbali wanaisikia harufu ya pepo kwamba eneo lile kuna naim, kuna neema. Lakini hawa kwa ubaya wa walichokifanya, achilia mbali kuingia peponi, harufu ya pepo hawaipati. Wakati harufu hiyo mtu aweza akainusa kwa mbali kabisa, lakini kwa sababu ya ubaya wa jambo alilofanya Allah amewaziba mpaka harufu ya pepo. Hadithi hii inatisha na ni hadithi nzito. Maashara nisaa, enyi wanawake. Katika mafundisho ambayo tunayachukua katika hadithi hii ni mtu kuonekana amevaa, lakini ukweli ni kwamba hajavaa. Ni kama kuvaa hizi nguo zenye kuonyesha vitambaa vyepesi kiasi ambacho mtu anaonekana ndani yake, si sawa sawa. Na hapa tutawanasihi wanawake wa Kiislamu, pamoja na watu wanatoa hoja za hali ngumu na kipato, lakini tujitahidi, unapoamua kuvaa hijabu basi vaa hijabu ya kisheria. Hivi leo kuna vitambaa vingi vyaletwa, baadhi ya vitambaa hivyo kuvitazama havina sifa ya kuwa hijabu, ni vyepesi mno. Ni bora ubakie na hijabu moja, pea moja, au uwe na pea mbili, lakini ni hijabu ya sawa sawa. Vitambaa viwe ni vizito vyenye kustiri vizuri, kuliko kuwa na hijabu 5 6 lakini zote za hovyo. Hivi sasa kuna vitambaa vingi vibaya sana vinaonyesha maungo.
Kwa maana vingine ni vyepesi sana, mwanamke akivaa unaona nguo ya ndani au unaona rangi yake ya ndani, lakini vingine si vyepesi, lakini vinashika mwili, kama haya matambaa ya mpira ambayo wanawake wengi wanayavaa, utakuta inashika sana miili yao, hata kama ameshona jilbabu pana, shungi pana, lakini kwa kuwa kitambaa chenyewe ni cha mpira, unakuta ule mpira unamshika. Kwa hiyo unaanza kuona mwili wake wote. Na kuna watu hutengeneza mashungi ya mpira na baibui la mpira. Sasa akitembea kwa mbali wamuona mwili mzima. Na hapa ni upepo usivume, lakini upepo ukivuma ndio kabisa mtu atamani akae. Sasa haya ni mambo ya kuchunga, kwa sababu unaweza ukaona umevaa, lakini kwa hakika kumbe hujavaa. Kwa hiyo tujitahidi, pamoja na hali ngumu, lakini watu watafute stara ya sawa sawa, kwa sababu hii ni ibada. Idhan sharti la tatu, an yakuna safiqan la yashifu, lianna sitra la yatahaqqaqu illa bihi. Sharti la nne la hijabu ya kisheria, an la yakuna zinatan fi nafsihi, isiwe hiyo hijabu ni pambo kwenye nafsi yake. Yani hiyo hijabu yenyewe isiwe ni pambo. Yatakiwa hijabu ifunike mapambo yako. Mwanamke ana mapambo yake, ima maungo yake au mapambo aliyoyavaa katika mwili wake. Hijabu yatakiwa iyastiri mapambo hayo, kwa sababu mapambo ya mwanamke ya kimaumbile au yale aliyoyavaa katika mapambo yatakiwa yaonekane na mumewe. Wako watu maalum ambao wanaweza kaona baadhi ya mapambo ya mwanamke, na mumewe ndiye mwenye haki ya kuona mapambo yote. Sasa hijabu imeletwa ili mwanamke afiche mapambo hayo. Sasa inapokuwa hijabu yenyewe ni pambo, hili ni kosa. Ndio shekhe anasema alla yakuna zinatan fi nafsihi, isiwe hiyo hijabu yenyewe ni pambo. Na haya tunayaona sana kwenye hijabu za leo. Utakuta hijabu wanazovaa wanawake wengi, ukianzia mabaibui ambayo yanavaliwa leo, yenyewe ni mapambo. Mabaibui yana marembo, tena marembo mengine ya kung'aa kabisa, mengine yana maua ya kuonekana, maua ya rangi ya njano, rangi nyekundu, rangi za kuvutia, kwa mbali wayaona maua yale. Kadhalika hata baadhi ya mashungi, majuba ambayo yavaliwa na baadhi ya wanawake leo, mengi yana marembo. Na hawa Wachina nao ndio wameharibu kabisa, wametengeneza mashungi ya marembo kwelikweli, na wanawake wengi wanunua kufuata yale marembo. Sasa hii si sawa sawa, hizi ni fashion tu, utafuata watu wanavyovaa, lakini kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu hijabu haiko hivyo. Hijabu isiwe ni pambo, alla yakuna zinatan fi nafsihi, isiwe hijabu hiyo ni pambo kwenye nafsi yake, kama vile yalivyo mabaibui mengi ya leo na majuba au mashungi ya leo, na hata niqab. Niqab zina marembo, wakuta zingine zimewekwa mikanda ya kumeremeta kabisa, mtu yuko mbali wamuona anavometa. Si sawa, haya ni makosa ya kisheria. Hijabu kama hiyo haina viwango kwa mujibu wa sunna. Suala la kutokudhihirisha mapambo limetajwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an katika sura Al-Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaambia wanawake wa Mtume SAW sallam na wanawake wote wa Kiislamu, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, mnatulizaneni enyi wanawake wa Mtume katika majumba yenu. Waqarna fi buyutikun, mnatulizaneni katika majumba yenu. Mwanamke asiwe na tabia ya kuzurura, na hilo litakuja. Kisha Allah akasema wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, na wala msidhihirishe mapambo, ndio maana yake hapo na wala msidhihirishe mapambo nyinyi wanawake, udhihirishaji mapambo wa jahiliya ya mwanzo. Naam, aya hizi zimeshuka kuwafunza wanawake wa Kiislamu Wasiyadhihirishe mapambo yao kama walivyokuwa wanawake katika zama za kijahilia. Ukimsoma al-Allamatu Abu al-Fida Ismail ibn Kathir rahimahullahu ta'ala kwenye tafsiri yake Tafsiru al-Quran al-Azim, alipokuwa anaisherehesha aya hii na kuifasiri, akataja hali waliokuwa nayo wanawake wa kijahilia katika kudhihirisha mapambo. Wanawake wa kijahilia walikuwa wakidhihirisha mapambo yao masokoni, kwenye magulio, kwenye minada au kwenye mikutano ya kusoma mashairi. Waarabu walikuwa wanajifakharisha sana na usomaji wa mashairi. Walikuwa wanawake wanadhihirisha mapambo yao katika maeneo kama hayo, na kwa wakati huo ilikuwa inaonekana ni fakhr mwanamke kuja mbele ya wanaume akiwa amejipamba, katengeneza nywele zake, kajitia marangi, nguo za pendeza na kumeremeta. Ilikuwa kwa wanawake kijahilia hilo ni jambo la fakhr. Alipokuja Mtume alayhi salatu wassalam akakhalifu ada hii ya kijahilia, ikawa wanawake wa Kiislamu hawaruhusiwi kudhihirisha mapambo yao ila kwa wale watu ambao ni halali kwao. Ikawa sasa mapambo anavaliwa mume, na unapotoka nje ya nyumba yako watakiwa uyafiche na kuyastiri. Wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, Allah subhanahu wa ta'ala asema, na wala wasidhihirishe mapambo udhihirishaji mapambo wa jahilia ile ya mwanzo. Kwa nini? Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala qad shara'a alhijaba litastura almar'atu zinataha 'ani ar-rijali al-ajanib. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala shara'a alhijaba litastura almar'atu zinataha 'ani ar-rijali al-ajanib. Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya hijabu ni sheria ili asitiri mwanamke mapambo yake kutokana na wanaume wa mbali. Fala yanbaghi an yakuna huwa zina fi nafsihi. Sasa haitofaa hiyo hijabu yenyewe kuwa ni pambo, kwa sababu hijabu imeletwa ili mwanamke astiri mapambo yake. Vipi tena hijabu yenyewe kuwa ni pambo? Kwa hiyo hili nalo ni katika mambo yasiyofaa, lakini jambo hili liko sana kwa wanawake wa leo. Wanapenda sana kudhihirisha mapambo, na wengine wenye kujiambia kwamba wamejistiri, ukitazama stara zao wamevaa mapambo. Kama wanawake wengi wenye kuita kanga stara. Ukiangalia jamii ya watu wasiokuwa wa sunna, wanawake wengi ambao bado hawajapata, Allah hajawaongoza kujua sunna, na ndivyo tulivyokuwa zamani, na ndivyo walivyokuwa wazazi wetu, dada zetu huko zamani. Stara kubwa ya mwanamke wa Kiislamu ilikuwa ni kanga. Sasa kanga yenyewe ni pambo, haiwezi kuwa stara. Na leo mtu akivaa dera lake na mtandio tayari mwanamke kajistiri, na watu wakamsifu hasa, ajistiri yule bwana, dera halimtoki bwana, inaonekana stara hiyo. Lakini kwa sababu hawajui sheria, haiwezekani mitandio yenye mapambo na madera kama yale yawe ni stara, kwa sababu lenyewe ni pambo, kwa inatakiwa listiriwe. Kwa katika sifa ya hijabu ya kisheria, alla yakuna zinatan fi nafsihi, isiwe hiyo stara ni pambo kwenye nafsi yake. Sharti la tano, alla yakuna mutayaban. Katika masharti ya hijabu ya kisheria, sharti la tano, isiwe imetiwa manukato. Hiyo hijabu yako hiyo isitiwe manukato, na haya tumeyasoma katika darasa zetu zilizotangulia, ubaya wa mwanamke kujitia manukato, ima perfume au mafuta yake kujipaka, ima ni ya mwili au ni ya nywele, ikawa akitembea harufu yake inasikika. Jambo hili halifai. Kadhalika usitie manukato hijabu yako, ima baibui, ima shungi au chochote, usitie manukato. Baadhi ya wanawake wanafanya makosa, kabla ya kutoka huyafukiza mahijabu yao kwa udi.
Na hasa wanawake wa miji ya pwani wanafanya sana haya. Hapa Tanga, Dar es Salaam, ukifika Mombasa ndio subhanallah, tahaddath wala haraj. Utapanda matatu wewe kwenye daladala, utasema bi harusi yuko wapi kwenye daladala hii, harufu unaisikia. Na ukitazama wanawake wote wamevaa hijab, wengine wamevaa niqab, kwa sababu wana tabia ya kufukiza hijabu zao kabla ya kutoka. Hili ni kosa, ni mukhalafa mkubwa wa sheria. Kwa hiyo haifai kufanya hivyo. Alla yakuna mutayaban, isiwe hijabu imetiwa utur, imetiwa manukato, ima kwa kupuliziwa perfume au kufukizwa kwa udi na mfano wake, kwa sababu ya ile hadithi tuliyoisoma alladhi akhrajahu al-Imam an-Nasa'i wa Ibn Majah na wengineo, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ayyuma imra'atin ista'tarat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zaniyatun wa kullu 'ainin zaniya. Mtume anasema mwanamke yeyote yule atakayejitia utur, manukato, famarrat ala qaumin, akapita kwa watu, liyajidu rihaha, ili wapate harufu yake, fahiya zaniyatun, atahesabiwa mwanamke huyo amezini, wa kullu ainin zaniya, na kila jicho lenye kuzini kwa kuangalia yasiyo halali. Hilo ni sharti la tano. Sharti la sita, alla yushbiha malabisa rijal, hijabu ya kisheria katika masharti yake isifanane na nguo za wanaume. Alla yushbiha malabisa rijal, isifanane hijabu ya mwanamke na mavazi ya wanaume, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametoa laana kwa wanawake wenye kujifananisha na wanaume kwa chochote kile, kwa nguo, kwa kuzungumza, kwa kutembea, chochote kile cha kujifananisha. Amewalaani wanawake wenye kujifananisha na wanaume kama Mtume sallam alivyowalaani wanaume wenye kujifananisha na wanawake. Kwa hiyo katika masharti ambayo ni lazima yawepo kwenye hijabu ya mwanamke wa Kiislamu, hijabu yake isifanane na mavazi ya wanaume. Akhraj al-Bukhari rahimahullahu ta'ala wa Ahmad wa Abu Daud wa Ibn Majah wa Tirmidhi عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال لعن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم المتشبهين من الرجال بالنساء والمتشبهات من النساء بالرجال. الإمام البخاري رحمه الله تعالى الإمام أحمد وأبو داود وابن ماجه والترمذي، ما إمام wote hawa rahmatullahi ta'ala alayhim wamepokea riwaya kutoka Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Ibn Abbas amesema Mtume wa sallam kwamba Mtume sallallahu sallam laana, Mtume sallam amewalaani, laana Rasulullah sallallahu sallam, amelaani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam almutashabbihina min arrijal, wenye kujifananisha katika wanaume, bin nisai, na wanawake. Amewalani hao madume yenye kujifananisha na wanawake, yamelaaniwa. Walmutashabbihati minan nisai birrijal, na wenye kujifananisha katika wanawake na wanaume, majike dume hayo, anapenda sana kujifananisha na wanaume, ima kwenye mavazi au kwenye kuzungumza au kwenye kutembea, na wako wenye kufanya haya, hilo halifai. Walimamu Tabarani rahimahullahu ta'ala ametaja riwaya fi al-Awsat kwenye kitabu chake al-Awsat, na hii riwaya anaifanyia tahsin muhaddith al-asr Sheikh al-Albani. Imam Tabarani anasema kwenye riwaya hiyo ameitaja kwa isnadi yake, imekuja kwamba anna imra'atan marrat ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mutaqallidatan qausa, anasema hakika mwanamke mmoja alipita kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa amevaa upinde.
Mafahamu upinde eh? Upinde ambao unatumika kurusha mshale. Alipita mwanamke huyo mbele ya Mtume sallam hali ya kuwa amejivika mwenyewe upinde wake. Na hizi ni sifa za wanaume kutembea na silaha, si katika tabia za wanawake, bali wanaume imekuja katika sunna hasa kukokotezwa kutembea watu na silaha, ikiwa mtu akhalifu utaratibu wa nchi ikiwa anafanya hivyo. Kwa hiyo Mtume alimuona mwanamke mmoja amepita na yeye amevaa mwenyewe mkuki wake, afu amevaa upinde wake. Faqal, Mtume sallam alipomuona akasema, la'ana Allahu almutashabbihina min arrijali bin-nisa walmutashabbihati min an-nisa'i birrijal, amewalaani Allah wenye kujifananisha katika wanaume na wanawake na wenye kujifananisha katika wanawake na wanaume. Mtume sallam amemuona mwanamke huyu amechukua pambo katika mapambo ya wanaume, nayo ni kutembea na silaha kama vile upinde. Mtume sallam akaisoma hadithi hii ya kutoa laana. Kwa hivyo watakiwa uchunge sana vazi lako la hijab lisifanane na mavazi ya wanaume. Na hapa sasa tutawagusa wale wanawake wenye kuvaa masuruali ya kiume ndani ya baibui zao. Hili ni kosa. Kweli mtu kavaa baibui, lakini ndani ya baibui ana jinsi la kiume, au mwingine ana tracksuit, nguo ile ya mazoezi kabisa ya wanaume ile, kavaa ndani, na majisuruali ya kiume. Kwa nini amevaa ndani ya nini? Nimejistiri, naweza nikaanguka, naweza nikafanya hivi. Umejistiri kweli, lakini zisiwe za wanaume, zisiwe za wanaume. Ikiwa hakuna budi kuvaa suruali ndani ya hijabu yako, ziko za kike, ziko suruali za kike. Na katika wakati wa leo mmetengenezewa mtakavyo, pana za kupwaya, za kubana, mwenyewe wachagua uvae ipi kwa unavyotaka, lakini za kike. Sasa kwa nini watafuta majinsi, matracksuit ya kiume, mabukta na mapensi ya wanaume ndio umevaa ndani ya baibui lako? Kwa hiyo hiyo sio stara inayokubalika. Lakini balaa kubwa leo mpaka vilemba vyetu havina salama. Nishawaona wanawake kadhaa wamejitanda vilemba vya kiume, hivi vilemba vyetu hivi. Sasa jamani, tutavaa nini sisi? Kila tuvaacho sisi mwakitaka nyinyi, mbona sisi tuvae madera? Si mara moja nimeona baadhi ya wanawake wamefunga vilemba vya wanaume na wengine wamejitanda juu ya mashungi. Kuna staili siku hizi shungi linavikwa kwenye shingo, alafu juu mtu ajifunga mtandio. Sasa nimeona mtu amejivika shungi lake shingoni, lakini juu amejitanda kilemba chekundu kile cha wanaume. Hadha khata. Ukija upande wa misuli, taharraj, takallam wala haraj, vikoi vyote wavaa wao. Sasa yajulikana sasa huu ni msuli wa wanaume. Wanaume wanavaa msuli huu, wewe wavaa nini? Una kanga, mna vitenge, mna vitu chungu nzima vya kuvaa, eh? Bado tu hamtosheki mpaka kwenye misuli yetu. Kanga hazijatosha, vitenge havitoshi, hayo sijui maanda sketi, sijui maanda nini, sijui pia hayatoshi. Sasa hili ni kosa kubwa sana, na hili jambo wanawachuoni wanalikemea. Achilia mbali nje, hata ukiwa ndani ya nyumba usivae nguo ya kiume. Hili jambo pia halifai, ni haramu. Allahumma ile yale mavazi ambayo wanashirikiana kuyavaa wanawake na wanaume, kama vile makoti, tena yasiyo ni makoti yale ya suti kama ya kiume. Kuna makoti yale ya baridi ambayo na masweta yale wanawake wanavaa na wanaume wanavaa. Ikiwa ni nguo ni mushtaraka baina rijali wan nisa, na jamii inafahamu hivyo, la basa. Ukasikia baridi ukachukua koti ukavaa, hata kama mara nyingine hulivaa mumeo. Lakini sasa kujitia majisuruale mume wako ndani, hilo jambo halifai hata kama uko ndani. Kadhalika wanaume kujifunga kanga.
Ni katika mambo yasiyofaa, na tunaona wengi katika wanaume nao wanakosea. Wakiwa nyumbani mtu kajitia tenge naye, au upande wa kanga aenda kuoga au ametulia nyumbani kwake, si sawa. Vikoi vipo, mataulo yapo, kanzu za ndani zipo, kwa hiyo unafuata nguo za wanawake ni kutokujitambua katika dini. Idhan nimeongea sana hapa kwa sababu pana mengi ya kusemwa, lakini nakusudia enyi wanawake kusema kwamba katika masharti ya hijabu sahihi, alla yushbiha malabisa rijal, isifanane hiyo hijabu na nguo za wanaume. Na hadithi ni hizo ambazo nimewasomea, ambapo Mtume ametoa laana kwa wanawake wenye kujifananisha na wanaume, kadhalika kinyume chake. Sharti la saba, alla yushbiha malabisa alkafirat, hiyo hijabu yako hiyo isifanane na nguo za wanawake wa kikafiri. Na hapa balaa limeenea kwa wanawake wa Kiislamu. Fashion nzuri za kupendeza ni lazima ziwe za nguo za makafiri, na hao wanawake makafiri wala hawana haja ya kuwaiga nyinyi. Nyinyi wanawake wa Kiislamu ndio ambao mna kiherehere cha kuwaiga wao, wakati nyinyi mna muongozo wa kitabu cha Allah na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam, na kuna nisau salaf, kuna wanawake wa salaf, na mambo yameelezwa wazi kwenye vitabu vya ilmu namna walivyokuwa wakivaa. Ya nini sasa kukimbilia kujifananisha na wanawake wa kikafiri na kuvaa mavazi wanayovaa wao au kushona mishono yao? Jambo halifai hilo. Alla yushbiha malabisa alkafirat, hijabu ya kisheria isifanane na nguo za wanawake kikafiri. Na tunaona baadhi ya hijabu zimeshonwa katika mshono usiokuwa Kiislamu. Mfano huu mtindo ambao wanawake watembea uchi wanauita fundika sahau, mpasuo, ima wa mbele au wa nyuma. Baadhi ya baibui leo zina mipasuo, ima mmoja au miwili, na mara nyingine na mpasuo mbele, nyuma, na upande huu na upande huu. Fashion hiyo. Lakini mtu akivaa zaonyesha baadhi ya maungo yake, si sawa. Ni mitindo ya wanawake kafiri. Jambo hili halifai watu kufananisha hijabu za Kiislamu na kuzishona katika mtindo wa nguo za wanawake wasiokuwa wa Kiislamu. Ikiwa kuna aina fulani ya ushonaji wa nguo, julikana huu ni mtindo wa wanawake kafiri na umetokea nchi za makafiri, usipende kuiga mitindo hiyo. Shona hijabu ya kawaida maarufu ambayo wanavaa wanawake wa Kiislamu au wanawake katika nchi za Kiislamu, vaa hivyo. Suala hili la kutokufananisha nguo zetu na nguo za makafiri lina asli, lina dalili. Akhraja Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, amepokea Imam Muslim Allah mrehemu, ana Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma qala, anasema huyu Abdullah ibn Amr, raa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam alayya thawbaini mu'asfaraini faqala inna hadhihi min thiyab al-kuffar fala talbasha qultu aghsiluha qala la bal ihriqha. Anasema Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma kwenye riwaya hii ambayo ameitaja al-Imam Muslim rahimahullah katika sahihi yake, asema hakika Mtume sallam aliona kwangu mimi nguo mbili, akaziita muasfaraini ay masbughaini bil asfar, ni nguo ambazo zimepakwa mmea wa asfar. Al-asfar ni aina ya majani ambayo nguo ikitiwa majani hayo inakuwa nyekundu, hayo majani yanatoa rangi nyekundu. Kwa hivyo Mtume sallam alimuona huyu bwana amevaa nguo mbili muasfarain ay masbughain bil asfar, zimetiwa rangi kwa muasfar.
Wa huwa al-ahmar, na mara nyingi al-muasfar huwa inakuwa ina rangi nyekundu, na wekundu unaokusudiwa hapa ni al-humratu al-khalisa, ni ule wekundu mkali kabisa ambao haujachanganyika na rangi nyingine. Mtume alayhi salam akamuona Abdullah ibn Amru amevaa nguo hiyo yenye rangi nyekundu, wekundu mkali ambao haujachanganyika na rangi nyingine. Faqal, Mtume akasema, inna hadhihi min thiyabi al-kuffar, hakika hii ni katika nguo za makafiri. Fala talbasha, usivae nguo hii. Qultu, Abdullah ibn Amru anasema nikasema, aghsiluha, niioshe niifue, kwa sababu ametumia mmea, ni mmea ambao unatoa rangi, kwa hiyo aweza akaifua ikatoka. Aghsiluha, akamwambia niifue. Mtume akamwambia la, bal ihriqha, hapana, bali ichome, sivae nguo hiyo ya makafiri. Al-Allama Ibn al-Qayyim ukimsoma wakati anasherehesha hadithi hii kwenye kitabu chake Zadul Ma'ad, ametoa maelezo mapana sana kuhusiana na hadithi hii kwamba katazo lililokuja hapo ni katazo la uharamu au ni katazo kwamba jambo la chukiza litanzihi. Sawa sawa ni kwamba jambo la kuvaa nguo nyekundu, ule wekundu mkali ambao haujachanganyika na rangi nyingine, ni jambo lisilofaa. Hadithi inayotajwa, kuna hadithi inatajwa kwamba Mtume sallam amevaa juba lekundu. Mtume sallam alionekana siku moja wa huwa wa alayhi hullatun hamra, alionekana akitoka nyumbani kwake, kwenye baadhi ya riwaya akitoka msikitini na hali ya kuwa amevaa joho jekundu. Ibn al-Qayyim ameielezea hadithi hiyo akasema joho la Mtume sallam halikuwa lekundu wekundu wa moja kwa moja, la, bali lilikuwa ni joho lenye mistari mekundu, ndio maana ya hulla. Na asli ya kitambaa chake ilikuwa ni kitambaa cheusi, lakini kina mistari mekundu, na ile lina ubaya, lakini wekundu wa moja kwa moja, alhumra, ule wekundu kama wa damu ambao haujachanganyika na rangi nyingine, haifai. Alhasil, barakallahu fikun, Abdullah ibn Amru alikatazwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuvaa vazi lenye kuvaliwa na makafiri. Kwa hivyo basi tunatolea istinbat katika hadithi hii kwenye mambo yetu ya hijabu kwamba hijabu ya mwanamke wa Kiislamu katika masharti yake isifanane na nguo za alkafirat, wanawake wa kikafiri. Chunga sana hilo, na si hijabu peke yake, hukumu hii ni hata kwenye nguo zingine. Kadhalika sharti nililolitaja hapo nyuma, kuto kujifananisha na wanaume, nimepigia mifano, si hijabu peke yake, hata nguo zingine ambazo si hijabu. Na hapa pia hata nguo zingine, sketi zako, magauni yako na vitu vingine visifanane na nguo za wanawake wa kikafiri. Kwa kuna vinguo vingine vya ajabu ajabu watakiwa ujiepushe navyo. Vaa nguo ya heshima. Allahumma, unapokuwa katika mazingira yako, kama umeolewa kwako, haya mambo mengine. Tayib. Sharti la 8 na la mwisho kwa leo, an la yakuna thauba shuhra, an la yakuna thauba shuhra, isiwe hijabu ni nguo mashuhuri. Panakusudia nini hapa? An la yakuna mulfit, isiwe nguo ni yenye kugeuza hisia, yenye kugeuza macho ya watu na hisia zao. Ukavaa nguo ambayo ukipita lazima watu kutazama, kwa sababu ni nguo ambayo haijazoeleka. Yaani ukipita mahali lazima watu wageuke, nini hiki? Ah, huyu kavaa nini tena? Nguo ambayo haijazoeleka, sio mashuhuri kwa wanawake wa Kiislamu katika mji unaoishi. Isiwe nguo ya namna hiyo, kwa sababu malengo ya stara kwa mwanamke ni kuepusha fitna kwenye nafsi yake na yeye kutokuwa fitini wengine kwa kumtazama.
Sasa unapovaa nguo ya shuhra, kwa maana ambayo itageuza macho ya watu kwako na hisia zao, kwa kuwa ni jambo geni, itakuwa sasa umeukiuka huu msingi wa wewe kujihifadhi na kuwahifadhi wengine na fitna yako. Na haya ameyataja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Umar alladhi akhrajahu Abu Daud wa Ibn Majah anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala man labisa thawba shuhratin albasahu Allahu yawm al-qiyamah thawban mithlahu thumma yulhabu fihi an-nar. Mtume anasema yoyote atakayevaa nguo ya umashuhuri, watu wamuone, akipita aonekane yeye tu. Pana wanawake wana tabia hiyo, wana tabia hizo, na mwenyewe ajiambia kabisa, nataka nisifanane na yeyote, yani iwe ni ya kwangu hii, nikiingia pale wote washangae, yaona kwamba ni ujanja sana huu. Isiwe ni nguo ya shuhra. Mtume anasema man labisa thawba shuhra, atakayevaa nguo ya shuhra, albasahu Allahu yawma alqiyama thawban mithla, Allah atamvalisha yeye siku ya kiyama nguo mfano wake, yani hiyo hiyo ya umashuhuri, kisha yulhabu fihi nar, kisha itawashiwa ndani yake hiyo nguo moto, utawashwa moto kwenye nguo hiyo, itakuwa inamchoma na kumuunguza kwa moto wa Jahannam. Hadha alhadith, hadithi hii ndio isoma sasa, hasanahu al-allama al-Albani. Sheikh al-Albani amefanya tahsin katika silsilatu al-ahadith as-sahiha. Ni hadithi yenye kufaa kabisa, haina shaka ndani yake. Idhan libasu shuhra, kama wanavyoelezea wanawachuoni, libasu shuhra huwa kullu thawbin yaqsudu bihi sahibuhu alishtihara baina an-nas. Nguo ya shuhra maana yake ni kila nguo ambayo anakusudia mvaaji wake kuonekana kivingine mbele ya watu, kugeuza macho ya watu kwake. Kaan yakuna ghali athaman yaftakhiru bihi baina an-nas, kama vile nguo kuwa ni ya ghali, nguo ya thamani, ikawa anajifakharisha nayo kwa watu na mfano wa hayo, au yenye rangi za ajabu ajabu, kama nguo za waganga au zile wenye kuvaa marasta, nguo za ajabu, nguo moja ina rangi 40. Shuhra, kutafuta mashuhuri tu. Nguo kama hizi wanajiepusha wanawake salafiyat, kwa sababu wana hishma na pia ile tawadhu, watu kujishusha katika mambo. Hakuna masala ya kujinyanyua na ujubu na kujionyesha kwa watu, hilo halipo. Kama wajua kujipamba sana, jipambe chumbani kwako huko ukiwa na mumeo, khalas. Kwa hiyo katika masharti muhimu sana ya hijabu ya mwanamke wa Kiislamu, alla yakuna thauba shuhra, isiwe nguo ya umashuhuri. Na nimeelezea thaubu shuhra ni ipi. Ni ile nguo ambayo anakusudia mvaaji wake kupata shuhra baina ya watu, kuonekana mbele za watu, ima kuwa nguo hiyo ni ya ghali au ina mshono wa ajabu ajabu au ina rangi ngeni na mfano wa hayo. Haya ni baadhi ya masharti muhimu, takriban masharti 8 ambayo nimeona niyataje kujazia katika maudhui ya mukhalafa wa 15, adamu tamassuki bilhijabi shar'i, katika makosa wenye kuyafanya wanawake wengi wa Kiislamu, Allah wahifadhi na Allah awaongoze, ni kuto kushikamana na hijabu ya kisheria iliyo sahihi, wa adamu taqayyud bi shurutihi alkamila, na kuto kujifunga na masharti yake hiyo hijabu yaliyokamilika. Na haya niliyotaja ni baadhi ya masharti muhimu ya hijabu. Kwa hivyo hijabu ya mwanamke wa Kiislamu lazima itimize vigezo hivi, iwe ina masharti haya. Pale ambapo itakosa masharti haya, itakuwa ni hijabu yenye mapungufu makubwa, na huenda mwanamke kwa kuzembea na kwa ujeuri asipate ujira wa kuvaa hijabu. Mpaka hapo itatosha katika kulielezea Jambo la 15 kwa kumalizia muda wangu, kwa sababu bado kuna kama dakika 15, nitalitaja jambo la 16 min almukhalafati shar'iyya allati taka'u fiha an-nisa. Jambo la 16 katika mikhalafa ya kisheria ambayo wanaingia wanawake, nayo ni nahyu almar'ati an lubsi albantalun wa lubsi alqasiri dhayiq min athiyab. Hili ni jambo la 16, ni katika mambo ya hatari kabisa na yameenea leo katika jamii yetu kwa wanawake wengi. Nahyu almar'ati an lubsi albantalun wa lubsi alqasiri dhayiq min athiyab, ni kukatazwa mwanamke kuvaa suruale. Nitatoa maelezo hapo, na kuvaa nguo fupi yenye kubana, wa lubsi alqasir aldhayiq, na kuvaa nguo fupi yenye kubana, wa lubsi alqasiri aldhayiq min athiyab. Haya ni katika makosa ya kisheria. Jambo la kwanza, kuvaa suruali, na hili nitalielezea kama ifuatavyo. Suruali inayokusudiwa hapa, ambayo hasa wanawachuoni wanaizungumzia, ni ile suruali ambayo imeshuhurika kwamba ni mavazi ya wasiokuwa Waislamu, sarawil ambazo ni malabisul kuffar, sio mashuhuri kwamba ni nguo ambazo wanavaa wanawake wa Kiislamu, kama haya manguo niliyoyataja, majinsi, makodrai, si mapensi gani sijui yenye mamifuko yale, si nguo za Kiislamu. Ama zile suruali nyepesi ambazo ni mashuhuri toka zamani katika miji wa Kiislamu, wanavaa wanawake wa Kiislamu, hizi zinakubalika mahala pake. Lakini nukta ya kwanza hapa, albantalun ni jina la suruali maalum, na hii ni haramu hata kwa wanaume. Bantalun hasa ambayo ni ziji al-kuffar, ni pambo la makafiri lile, nguo hii ni haramu hata kwa wanaume. Na baadhi ya wanawachuoni wametolea mfano, Sheikh Albani anasema kal jeans, kama vile jeans, ile ni pantalon, sio katika nguo ambazo walikuwa wanavaa masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, au katika nguo ambazo ni mashuhuri kuvaliwa katika mazingira ya Waislamu, sio mashuhuri, sio suruali zetu hizo. Sisi Waislamu zama za salaf walikuwa wanavaa sirwal na sio pantalon. Sirwal imetolewa maelezo yake na wanawachuoni. Sirwal kwanza, wasifu wake ilikuwa haina mifuko, na kama kuna mfuko wanasema ulikuwa ni mmoja na kuwa mbele tu. Sirwal wasifu wake ni nguo ambayo huwezi ukaifunga kwa mkanda, huwa kwenye kiuno chake ina aina fulani ya mpira unaovutika, ndio sirwal. Sirwal ni nguo ambayo ilipotengenezwa huwezi ukaivaa yenyewe, yani ukavaa sirwali alafu na shati ukatoka ukatembea, mtu atakushangaa. Ni kama vile vijisuruali vyeupe vya kuvalia kanzu ambavyo sisi tunavivaa, au kwa ufupi zile nguo wanavaa Wapakistani Wahindi kama pajama, zile ni suruali alikuwa akivaa salaf as-sahaba watabi'un wa atba'u tabi'in. Ama bantalunat, mabantaluni haya majinsi, makodrai, si madude gani, ni nguo ambazo hawajavaa salaf. Kwa hiyo wanawake kuvaa nguo kama hizi, kwanza wanajifananisha na nguo za wanaume, lakini pili ni nguo za makafiri. Kwa hiyo uharamu unakuwa mkubwa zaidi. Na leo katika jamii zetu, subhanallah alazim, hali ikoje katika uvaaji wa suruali? Wanawake wanavaa sana suruali, haya maji suruali haya ambayo nayazungumza mimi, lakini pia hata zile suruali za Kiislamu ambazo ni mashuhuri kuvaliwa na wanawake wa Kiislamu katika miji ya Kiislamu, vile vijisuruali vyepesi ambavyo wanavaa wanawake wa Kiislamu ndani ya mabaibui yao, ndani ya madera yao. Suruali zile pia mwanamke anatakiwa akivaa avae mbele ya mumewe, Anapokuwa kwa asiyekuwa mume wake zisionekane. Usije ukatoka mbele ya baba yako au kaka yako au ammi zako na mfano wa hao au babu zako umevaa kisuruale, hilo jambo halifai. Hapa pana fatwa nzuri sana ya Sheikh al-Islam Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi katika Majmuu Fatawa ambayo imekusanya fatwa zake na rasaili zake. Aliwahi kuulizwa rahimahullahu ta'ala, suila fadilatu Sheikh Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi, ma hukmu lubsu albantalun lilnisa inda ghairi azwajihin. Sikiliza swali hili Sheikh, nini hukumu ya kuvaa suruale linnisa, zile za wanawake? Anazungumzia suruale zile za wanawake. Nini hukumu ya kuvaa suruale za wanawake inda ghairi azwajihin? Ma hukmu lubsu albantalun linnisa, afwan, inda ghairi azwajihin, nini hukumu ya kuvaa suruale kwa wanawake? Ndio maana yake inda ghairi azwajihin, kwa wasiokuwa waume zao. Mwanamke akavaa suruale kwa asiyekuwa mume wake. Aljawab, jawabu shaka akasema la yajuzu lilmar'a inda ghairi zawjiha mithlu hadha allibas, haifai kwa mwanamke kwa asiyekuwa mumewe kuvaa mfano wa vazi hili, liannahu yubayinu tafasila jismiha, kwa sababu nguo hii inaonyesha maungo ya mwili wake. Walmar'atu ma'muratun an talbasa ma yasturu jami'a badaniha liannaha fitna, na mwanamke ni mwenye kuamrishwa kuvaa kile ambacho cha stiri mwili wake wote, kwa sababu yeye mwanamke ni fitna. Wa kullu shay'in yubayinu min jismiha yahrumu lubsuhu inda arrijali au an-nisa, na kitu chochote ambacho kinabainisha kinaonyesha mwili wake na maungo ya mwili ni haramu kuvaa kwake kitu hicho mbele ya wanaume au wanawake, au almaharim au ghairihim, au ndugu zake wa karibu kabisa au wengineo. Akasema Sheikh, illa zawj, isipokuwa mume, alladhi yahillu lahu an-nadhar fi jami'i badani, alladhi yahillu lahu an-nadharu fi jami'i badani zawjatihi, isipokuwa mume ambaye inahalalika kwake kutazama kwenye mwili mzima wa mke wake. Fala ba'sa an talbasa indahu arraqiqa au adhayiqa wa nahwahu. Al-Sheikh rahimahullah ta'ala, Sheikh Ibn Baz anasema fala ba'sa. Al-Sheikh Abdul Aziz Ibn Abdullah Ibn Baz anasema fala ba'sa, hapana ubaya mke mbele ya mumewe, an talbasa indahu, avae kwa mume wake arraqiqa, nguo nyepesi, au dhayiqa, au yenye kubana, wa nahwahu, na mfano wake, wallahu a'lam. Kwa hiyo unapokuwa kwa mumeo chumbani kwenu ruhusa, lakini nje ya hapo, hata kama ni kwa ndugu zako, huwezi ukatoka mwanamke mwenye heshima, binti wa Kiislamu mwenye adabu zako, mwenye kusoma dini, watoka na kisuruale mbele ya wazee wako au ndugu zako, au watoka na miniskirt kimekubana, au watoka na nguo yoyote ambayo yadhihirisha sehemu mbaya za maungo yako kama kifua chako, shingo yako. Wengine hutoka kwa ndugu zao tumbo likiwa wazi. Hii ni tabia gani? Si sawa kufanya hivyo. Hii ni fatwa ya kwanza ambayo shekhe ameelezea masala ya albantalun. Kuna fatwa nyingine pia nitaisoma hapa katika suala la kuvaa nguo zenye kubana. Fatwa hii ya pili ameulizwa samahatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kwenye risala ikiitwa Manarul Islam. Hii risala asili yake ilikuwa ni muhadhara aliutoa Sheikh, akauliza maswali. Muhadhara huu umeandikwa leo kwa maandishi na umefanywa ni kitabu kinauzwa, Manarul Islam. Ibn Uthaymeen aliwahi kuulizwa rahimahullahu ta'ala, suila fadilatu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, aliulizwa Sheikh wetu Muhammad bin Salih Uthaymeen, Allah mrehemu, ashafariki huyu, inna ba'dha an-nas i'tadu ilbasa Banatihim albisatan qasiratan wa albisatan dayiqa wa albisatan dayiqa. Anaulizwa na anaambiwa hakika baadhi ya watu wamezoea kuwavalisha mabinti zao nguo fupi, albisatan qasiratan wa albisatan dayiqa, wamewazoesha kuwavalisha banati zao nguo fupi na nguo za kubana. Tubayinu mafasil aljism, nguo ambazo zabainisha maungo ya mwili. Sawaun kanat lilbanati alkabirati au alsaghirat, ni mamoja nguo hizo zimekuwa wanazivaa wanawake wakubwa au wadogo. Arju tawjiha nasihatin limithli haula, Sheikh anaambiwa tunataraji uelekeze nasaha zako kwenye mfano wa watu kama hawa ambao wanawavalisha mabanati zao nguo fupi zenye kubana. Sikiliza maneno. Aljawab, jawabu: yajibu ala linsani muraatu lmasuliya, inawajibika juu ya mwanadamu kuchunga majukumu yake. Faalaihi an yattaqiya Allaha subhanahu wa ta'ala wayamnau kafata man lahu wilayatun alayhinna min hadhihi lalbisa. Shekh anasema ni juu yake mtu huyu amche Allah subhanahu wa ta'ala na awazuie wale wote ambao yeye ana mamlaka nao, ana mamlaka juu yao katika wanawake, awazuilie na mavazi kama haya. Faqad thabata anhu sallallahu alaihi wasallam, imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasoma ile hadithi ambayo nimeisoma kwamba aina mbili za watu ni watu wa motoni, watu wenye viboko kama mikia ya ng'ombe ambao wanawapiga watu, na wanawake waliovaa nguo lakini wako uchi, wamepinda wao wenyewe wanawapindisha wengine, vichwa vyao ni kama nunu za ngamia zilizopinda, hawatoingia peponi wala hawatopata harufu ya pepo, na hakika harufu ya pepo husikika katika masafa kadha wa kadha. Akaisoma shekhe hadithi hiyo, na ndio nimeisoma kwa tarjama. Kisha anasema wa haulai niswa allati yastamilna thiyaba alqasira, na hawa wanawake ambao wanatumia nguo fupi. Shekhe anasema kasiyat, wanawake hao wako uchi. Lianna alaihinna kiswa, kwa sababu ukiwatazama utaona kwamba wao wamevaa nguo, lakinnahunna ariyat lidhuhuri auratihin, lakini wao kwa ukweli wako uchi kwa sababu ya kudhihiri tupu zao, kwa sababu nguo walizozivaa ni fupi. Lianna almar'ata binisbati linnadhari kulluha aura, anasema kwa sababu mwanamke kwa upande wa kumtazama mwanamke mwili wake wote, mwanamke mzima ni uchi. Akasema shake wajhuha wa yadaha wa rijlaha wa jamiu ajzai jismiha lighairi almaharim, uso wake, mikono yake miwili, miguu yake miwili na viungo vyake vyote kwa wasiokuwa maharim zake ni uchi. Kisha akasema wakadha alalbisatu dayiqa, na hivyo hivyo hukumu ni hiyo kwenye zile nguo za kubana. Wa in kanat kiswatun fi dhahir, wa in kanat kiswatan fi dhahir, hata kama nguo hizo zikiwa ni vazi kwa dhahir, lakinaha ura fi lwaqi, lakini hizo nguo kwenye uhalisia ni uchi, nguo za kubana. Hata kama zikionekana ni nguo mtu kavaa, ukitazamwa dhahir inaonekana umevaa nguo, lakini ukweli wake uko uchi, kwa sababu zinadhihirisha maungo ya mwili wako. Shekhe akaendelea aliyoendelea mpaka akafikia kusema faala almar'a, sikiliza hapa, ni wajibu wa mwanamke an tattaqiya rabbaha, amwogope mola wake, wala tubayinu mafatinaha, na wala asiyadhihirishe maungo yake ya kufitini. Wa alaiha an la takhruja ila suq, na ni juu yake asitoke kwenda sokoni, illa wahiya mubtadhilatun, isipokuwa hali ya kuwa yeye amevaa nguo za kawaida. Mubtadhila ni nguo za kawaida ambazo watu wamezoea kuzivaa, sio nguo za shuhura. Labisatun ma la yulfatu nadhar, anatakiwa awe amevaa ile nguo ambayo mitazamo ya watu haiwezi ikageuka kumtazama yeye. Labisatun Ma la yulfitu an-nadhar, na hiyo ndio sawa sawa, awe amevaa mwanamke kile ambacho hakigeuzi mitazamo ya watu kumwangalia yeye. Wala takunu mutatayibatan, na wala asiwe amejipaka manukato. Lialla tajurra an-nasa ila nafsiha fayukhsha an takuna zania, ili asije akawavuta watu kwenye nafsi yake pakahofiwa mwanamke huyo kupata dhambi la mwanamke mzinifu. Alhasil, nimeona nisome fatwa hizi mbili, ni muhimu kustadili kwa maneno ya wanawachuoni wetu kudhihirisha jambo la 16 ambayo nimelisoma. Ni katika makosa makubwa ambayo wanayafanya wanawake, nahyu almar'a an lubsi albantalun, suala la wanawake kuvaa suruale, wa lubsi alqasiri dhayiq min athiyab, na kuvaa yenye kubana ambayo ni fupi katika nguo. Haya hayafai. Kwa hivyo insha Allah taala kwa leo tutaishia hapa, kwa sababu maelezo ya masharti ya hijabu yalikuwa ni marefu, ulikuwa ni muhadhara tosha, na tumeongezea jambo la 16 katika mikhalafa ya kisheria ambayo ni nahyu almar'a an lubsi albantalun wa lubsi alqasir aldhayiq min athiyab. Bihadha alqadri kifaya insha Allah taala. Tatosheka na kiwango hichi cha leo, na katika darasa ya kesho biidhnillahi alkarim tutaendelea na jambo la 17 na kuendelea insha Allah taala mpaka pale ambapo Allah atatuwafikisha kusimama, tukiona tumetumia soma yale mambo ya muhimu ambayo wenyewe tukamjue kama wanawake wa Kiislamu. Tutaishia hapa.